Ya wo. Wo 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 wo. Jamani, Dodoma, Dodoma ya Watanzania.
Halmashauri ya Jiji la Dodoma ipo makini katika kutekeleza mikakati mbalimbali ya kitaifa ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira, ikiwemo mkakati wa kuhifadhi ardhi na vyanzo vya maji unaotaka kila wilaya kupanda miti milioni 1.5 kila mwaka. Halmashauri kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo TASAF, TFS na taasisi mbalimbali wameweza kupanda miti katika maeneo mbalimbali ya halmashauri ya Jiji la Dodoma kama vile chanzo cha maji Mzakwe, Chuo Kikuu cha UDOM, msitu wa Mahomanyika, kwenye makazi, taasisi mbalimbali, kando kando ya barabara na maeneo ya wazi. Ndugu mgeni rasmi, viongozi wa ngazi mbalimbali wamekuwa mstari wa mbele kuhamasisha utekelezaji wa zoezi hili, akiwemo Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliyezindua kampeni ya kuifanya Dodoma kuwa ya kijani mnamo tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2017. Tatu, sheria ndogo za utunzaji na usimamizi wa mazingira wa jiji zimesambazwa katika kata na mitaa ili kudhibiti mifugo inayokula miti inayokuwa na uvamizi wa jamii kwenye misitu ya asili. Nne, kudhibiti ukataji miti ovyo bila kibali cha afisa muidhinishwa kutoka jiji. Tano, halmashauri imehamasisha wadau wa nishati mbadala kufikisha huduma kwa jamii zilizo mbali na miji ambazo zimekuwa chachu ya uharibifu wa misitu ya asili. Taasisi ya Migesado na Chololo Eco Village wametoa mchango mkubwa sana katika kupeleka elimu ya matumizi ya biogesi, majiko banifu na majiko yasiyotumia mazao ya misitu kama vile pumba za mpunga kwa wakazi, ikihusisha kata ya Hombolo na Kikombo. Halmashauri imehamasisha jamii kufanya shughuli mbadala za kuendeleza misitu za kujipatia kipato kama vile ufugaji wa nyuki na uanzishaji wa vitalu vya miche ya miti ili kusogeza huduma ya upatikanaji wa miche karibu na jamii. Pia kwa kushirikiana na Lead Foundation katika kuhamasisha jamii kutunza miti ya asili kwa njia ya kisiki hai.
Tunaunga mkono juhudi za upandaji miti, lakini sisi tuna njia ambayo kidogo imekuwa tofauti, lakini kwa dhumuni moja. Dhumuni ni kupanda miti 1,500,000. Kwa hiyo sisi tunatumia njia ya kisiki hai, njia ambayo ni rahisi na imeonyesha matokeo ambayo ni haraka sana. Kwa naomba niseme tunaunga mkono juhudi hizi, na katika maeneo ambayo tumeshafika, kama umeona hali ya kimazingira sio mbaya, mabadiliko yanaonekana. Kwa naomba niseme katika maeneo ambayo pia hatujafika, tutajitahidi kufikisha ujumbe watu waweze kutumia njia ya kisiki hai.
Mpaka sasa halmashauri ya Dodoma limeshapanda miti 1,010,000. Naomba nirudie, 1,010,000. Na leo hii hapa kwa kushirikiana na wananchi wa hawa Kikombo tunapanda miti takriban 500. Jambo hili ni la heshima kwa kweli. Tunaona namna gani wananchi tunaungana kwa pamoja na kuongeza jitihada za viongozi wetu wakuu, lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi wengine, lakini pia na waziri wetu wa TAMISEMI. Tusimsahau Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye kimsingi yeye amekuwa mwana mazingira. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amekuwa mkimsikia maeneo mbalimbali akitaja kwa habari ya upandaji miti. Miti ni muhimu jamani. Naomba nianze kwa kueleza kwanza umuhimu wa miti, ili kusudi kila mmoja akitoka hapa aone kupanda mti ni jambo la msingi sana. Kwanza ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Biblia inaeleza kwa habari ya miti, inatuambia tusiharibu mazingira. Kitabu cha Mwanzo kinazungumza kwa habari, mchungaji upo utatuambia Mheshimiwa Diwani. Miti ni agizo la Mwenyezi Mungu. Ukipanda miti ni ibada. Ni sawa na kwenda kanisani tu. Leo hii hapa sisi tumefanya ibada. Hatujui lakini tumefanya ibada. Sababu miti inahifadhi viumbe hai vyote ikiwemo sisi wanadamu. Miti inatusaidia tupate uhai, hewa safi tunayevuta ni miti. Lakini mvua inayoonyesha ni miti. Sasa ndugu wananchi wa Kikombo niwashukuru, na nimeona Kikombo kimsingi bado mkatikati miti ovyo. Naomba tuendelee na utamaduni huo, na atakayekata mti yoyote, atakayekata mti mbele yetu, ndugu wananchi, tumtolee taarifa haraka sana. Kwa sababu gharama ya kupanda mti ukafikia kiwango hiki ni kubwa. Ni kubwa. Kwa hiyo tuende tukaitunze miti ambayo tunayo.
Leo hii tumepanda zaidi ya miti 500. Angalia tulivyo. Kwa umoja wetu tumeweza kupanda miti 500 kwa wakati mmoja. Tukimwachia mkurugenzi peke yake atapanda miti kwa siku ngapi? Atachukua muda mrefu sana kupanda miti, kwa sababu anaweza akapanda miti 20 kwa siku. Mheshimiwa mkurugenzi, nakuhakikishia utafanikiwa. Kwa nini? Umetuambia kuna viwanja 16,000 vinapimwa hapa hapa Kikombo.
Hilo deni lililobaki linaishia hapa Kikombo na tunavuka lengo. Sisi watendaji tuhakikishe tunasimamia maagizo ya mkurugenzi wetu. Tuhakikishe tunasimamia maagizo ya mkuu wa wilaya, maagizo ya mkuu wa mkoa, maagizo ya makamu wa rais, waziri mkuu na mheshimiwa rais walioyatoa kwetu. Tumeambiwa miti 5 kwa kila kaya. Kuna kaya zinakuja mpya, achana na sisi ambao tupo. Kaya 16,000. 16,000 mara 5. Tukahakikisha kila kaya inayojenga nyumba ina miti 5. Tuna zaidi ya ngapi? Milioni 3 karibia. Tutakuwa tuna miti mingi, tutafikisha hii milioni 1 tutakwenda mpaka milioni 3 na zaidi. Kwa kweli Mheshimiwa Mkurugenzi, na kuhakikishia sisi kama watendaji tukisimama pamoja kwa kutii maelekezo ya viongozi wetu, hilo lengo tunalifikia. Mkumbuke mkurugenzi ameisema hapa, hakuna namna nyingine duniani zaidi ya kuhifadhi mazingira. Ukitunza mazingira ndiyo mazingira yanakutunza. Ukumbuke katika uumbaji wa mwanadamu kilichotangulia ni mazingira, hakutangulia mwanadamu. Lakini sasa tunaharibu mazingira, tunabaki wanadamu, hatuwezi kuishi. Kwa nini Mwenyezi Mungu aliyaweka mazingira akamleta mwanadamu? Lazima uangalie, kwa maana lazima sisi tupotee afu mazingira yaje. Kwa maana lazima tuhakikishe tunapanda miti ya kutosha, na wenzetu wa Lead Foundation wanatuambia vile visiki vilivyokuwepo vile vile tunaweza kuvifanya vikawa hai. Kwa maana tutumie huo mfano, na bahati nzuri nawapongeza sana Lead Foundation kwa kipekee mnavyoamua kuja kushirikiana na sisi kama jiji la Dodoma, na wala hamjapoteza, ndio Tanzania iko hapa hapa.